Siku ya leo tarehe 12 tumekutana hapa kwa lengo la kuzindua taarifa ya utafiti kuhusiana na huduma za bima jumuishi na jinsi ya kuweza kukabiliana na majanga mbalimbali ambayo yanakumba sehemu mbalimbali za nchi yetu, jinsi gani ambavyo sekta ya bima inaweza ikachangia katika kutoa bima za majanga ya namna hiyo kwa ajili ya wananchi wetu. Majanga yamekuwa ni tatizo kubwa sio tu kwa Tanzania lakini nchi mbalimbali, na inaathiri sio tu uchumi lakini pia hata maisha ya wananchi na pia mali zao. Kwa hiyo inakuwa ni gharama kubwa sio tu kwa taifa lakini pia hata kwa familia au kaya binafsi. Huduma za bima ni sehemu ya juhudi ambazo taifa na pia wananchi wanaweza wakatumia kama njia ya kuweza kukabiliana na majanga hayo. Maana ni kwamba unapokuwa umechukua bima labda kwa ajili ya mifugo au shamba au nyumba yako, inapotokea majanga ya asili, kwa mfano mafuriko, ukame na kadhalika, taasisi za bima zitaweza kulipa zile hasara ambazo zitakuwa zimetokea. Tanzania tunataka watambue ya kwamba sekta ya bima inachukua hatua stahiki kuhakikisha ya kwamba ziko bima ambazo zitamfaa kila mwananchi, hata wenye vipato vya chini. Kuna bima ambazo zinaitwa kwa mfano bima zile za watu wa kipato cha chini, zile za micro insurance. Hizo zimewekwa katika hali ambayo mtu anaweza akalipia kiwango kidogo na kwa awamu, yani katika phased approach kuweza kulipia hizo huduma za bima. Kwa hiyo hizi huduma zipo na tunaweka utaratibu ambapo zitawafikia wananchi pale walipo. Kwa mfano kama sasa hivi tumeshirikisha mabenki kuweza kutoa huduma za bima, na tunafahamu kwamba mabenki ndio taasisi za fedha ambazo zina mtandao mkubwa zaidi nchini kwetu. Tunafahamu benki kwa mfano NMB na kadhalika ambazo zina matawi karibu katika kila wilaya katika nchi yetu, zinatoa huduma za bima. Kwa hiyo kupitia vyombo kama hivyo au mifumo kama hiyo, tunaamini kabisa wananchi wataweza kupata hizo huduma pale walipo.
Sisi kama UNDP, eneo la huduma za bima shirikishi, lakini pia huduma za bima ambazo zinakabiliana na majanga ni eneo ambalo tumelipa kipaumbele katika mpango wetu wa miaka 5. Na ni kwa nini tumelipa kipaumbele? Ni kwamba ni eneo ambalo linachochea vitu vingi, linachochea uwekezaji, lakini pia linachochea ukuaji wa uchumi, kwa maana ya kwamba ili mtu aweze kuwekeza mahali angependa kujua kuna mikakati gani, kuna mbinu gani na kuna nyenzo gani ambazo zinatumika kwenye kukabiliana na majanga. Hii tafiti imeweza kuonyesha maeneo ambayo tumefanya vizuri kama nchi, lakini pia imeweza kuonyesha maeneo ambayo bado yana changamoto, lakini pia imekuja na mapendekezo kwa namna ambavyo serikali kwa kushirikiana na wadau wanaweza wakayangalia yale matatizo kama changamoto na wakaweza kuja na mkakati ambao unaweza ukatupeleka sasa kwenye eneo ambalo tunaweza tunasema kwamba tutakuwa tumefikia katika hatua ambayo inatupeleka kule ambako tunatakiwa kwenda.